Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central Constituency 2027. Na jambo ambalo nataka kuzungumzia ni jambo la taifa la Kenya, jambo ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na hii nataka kuambia vijana, hii mambo ya kukaa kwa kona fulani unatuambia mtoto wetu. Hii mambo ya kukaa kona fulani unatuambia mtu wetu. My friend, kama una feel ya kwamba huyu kiongozi ni kiongozi wenu, peleka huyu kiongozi kwa nyumba yako, asimame kwa nyumba yako.
Kabisa. Hatutaki ukabila.
Number 2, Kenya ni nchi huru. Kenya ni nchi ambayo tunataka mageuzi. Hatutaki viongozi ambao wanakaa kwa kona fulani wanaamua kutukula, wao wanatajirika, sisi kama Wakenya tunazidi kuwa maskini kwa niaba ya viongozi wetu.
Yes.
Hii hatutaruhusu 2027 majaliwa.
Matiang'i akue kila siku.
Wewe.
Therefore nataka kusema hivi, wale watu wako na capability ya kurudisha Kenya mahali ilikuwa sawa kwa ile reli Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliachia Kenya ni viongozi watatu, ikianza na
Yes.
Matiang'i.
Mheshimiwa Governor Natembeya,
Wewe.
pili ikiwemo kiongozi Fred Okengo daktari,
Pipi. Matiang'i.
Aya, hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa.
Twende nalo.
watatu ni Mheshimiwa Excellency Stephen Kalonzo Musyoka.
Aya.
Gachagua home.
Na you tumejipanga.
Wao viongozi watatu tutajipanga kuchagua kiongozi mmoja ambaye
Yes.
Ongea hapa nyuma.
anawakilisha matakwa zetu na nia zetu kama Wakenya.
Kabisa.
Na hii nataka kuambia Mkenya, usiambiwe ya kwamba sisi Wajaluo, sisi Waluhya. Kama kuna kiongozi anasema sisi Waluhya, ambia aende simame kwa nyumba ya mamake ya Waluhya.
Kae peke yake. Tuko kweli. Ongea.
2027 is about common mwananchi, kwa sababu tumechagua viongozi wakisema ni sisi, wanapeleka maslahi yao serikali.
Ni
Na Matiang'i lazima
Leo hii tuko na broad
ukweli.
akuwe rais.
government, tuko na viongozi wameingizwa kwa serikali, badala wafanye maslahi ya wananchi, wanafanya maslahi yao.
Yes. Yes.
Ndio maana tunasema 2027, na hii tuna declare kama tutaona jina Mheshimiwa Natembeya na jina Mheshimiwa Matiang'i na jina ya Mheshimiwa Kalonzo, my friend,
Yes. Wewe. Yes. Hakuna kupiga kura.
Maandamano,
hatunapata mtu anasimama
Ati Gachagua
maandamano,
anasema mtu Gachagua. Are you mad?
ndiye ametuuza Kenya.
Mtu amekuwa impeached, anakuwa aje president? My friend, kuwa
natembea siku zote.
Kura yake asimame naye kwa kitanda yake.
tu hata mimi ni mtu wa damu ya Mike Mbuvi Sonko, lakini tulikuwa impeached.
Yes.
Hatuwezi simama tena na tukatii.
Na mkatii. Gachagua kuwa coach.
Kabisa.
Bas.
Gachagua ni coach.
Kabisa Nuru.
Gachagua pia asidanganywe na wale ambao wanataka kula mali yake,
Coach.
Yes.
anataka kuwa president. Gachagua hawezi kuwa president.
Coach.
Kabisa.
Gachagua kuwa coach.
Hawezi.
Coach.
Yeye asimame tu hapo nyuma, apange line up, tusonge mbele na
Mwenye anacheza mbaya anatoka.
Gachagua hawezi kuwa president bwana.
Yes.
kwa maslahi yetu kama wapiga kura, si kwa maslahi yao.
Kabisa.
Kamau wa Kisumu.
Therefore nataka kusema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ako na nia dhabini ya kutengeneza Kenya.
Kalonzo oye. Oye.
Leo hii ukizungumza kaunti 47 utapata yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya.
Kweli.
Hapo.
Utafanya yale Uhuru Kenyatta alifanya.
Kweli.
You are through.
Kweli.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa na nia na ajenda ya kutransform taifa la Kenya.
You are through.
Na ukichukua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, uchukue Matiang'i, uchukue Natembeya, hao ni
Enda kutemewa na wazee nyumbani. Kongo.
Watatu tu
vijana ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Kweli.
Na Uhuru Kenyatta ako na idea ya kutengeneza taifa la Kenya.
wataendeleza nchi.
Wewe.
Kabisa.
Ongea.
Mjukuu wa Uhuru Kenyatta.
Yes, kama noma noma.
Ukipata mtu
Nyakwar Bunde.
Yes.
anamtukana Uhuru Kenyatta,
Ni mjinga.
Yes.
huyo ni mjinga tena huwezi kuwa president.
Kabisa. President mwenye alifanya kazi Uhuru Kenyatta.
Kwa sababu leo hii Uhuru Kenyatta
Naweza linganisha Uhuru na Ruto.
Wezi.
Tunasimama mahali popote.
huwezi, my friend,
Wezi.
Uhuru na Ruto ni kama usiku na mchana.
Uhuru Kenyatta kuna viongozi hii Kenya ambao wengine wanajifanya. Mimi sina chuki na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sina.
Ruto ni nani sasa?
Na siwezi kuwa na chuki na Mheshimiwa Riggy G, but Rigathi Gachagua anafaa kufahamu ya kwamba Uhuru Kenyatta mwana ya Mama Ngina ni mzito kushinda Gachagua.
Haisi mama. Akona ukabila.
Hiyo Gachagua akubali tu.
Kabisa.
Anajenga pia.
Akubali.
Lakini naye pia mjukuu, kumbuke chama ikishaongoza inatokanga inaenda.
Akubali kwa sababu hatupingi. Sawa, tulia tu. Hatupingi. Yeah, hatupingi.
Jubilee kuwa kwa uongozi yetu.
Hatupingi, hatupingi tafadhali mtu wa dispute hatupingi.
Hey, discipline.
Nuru, Nuru, Nuru.
So,
Wewe
Nuru.
nasema hivi.
badilisha hiyo statement.
Sawa, Nuru Okanga Orera Ward MCA, mtu wa ODM.
ODM. Mimi ni mtu wa hivyo basi.
So nasema hivi.
Wewe.
Mimi kama mtu wa Jubilee, mimi ni mtu wa Jubilee.
Yes.
Na Jubilee yangu Nazungumzia kwa sababu tafadhali, tafadhali,
Hata Kalonzo anajua mimi ni mtu wa ODM.
Mwache mtu aongee rada.
Oya, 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 oya.
Lakini pia
Wacha nani mjukuu.
tafadhali MCA.
Utaongea.
Tafadhali, tafadhali MCA.
Matiang'i pia kuja na chama yake.
Huyu ndiye ananisumbua.
Tafadhali MCA. So, tukizungumza mambo ya Uhuru Kenyatta, mambo ya Matiang'i, mambo ya Natembeya,
Matiang'i kuja na chama yake.
Yeah.
mambo ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko na ajenda ya kubadilisha Kenya.
Hey.
Wewe! Au ndume watatu.
Na ajenda yetu 2027
Ruto must ndani.
Yeah.
ni William Ruto must go.
Tukiingia Ruto tunashika. Na akienda tunaweka jela.
Wewe!
Then ajenda ya pili, tutahakikisha turudishe Linda Mama ya Uhuru Kenyatta.
Jela.
Wabe! Tuzae sasa.
Ajenda namba 3, tutahakikisha tumerudisha uhusiano vizuri na maaskari wetu, namna Fred alikuwa anafanya.
Wabe! Ukweli.
Ajenda namba 3, tutahakikisha yale miradi Uhuru Kenyatta alikuwa anaendelesha, modern market na mambo ya ujenzi ya rasilimali, pia turudishe chini ya uongozi ya
Shaishe.
Mjukuu ongea bwana! Mjukuu ongea! Ongea hadi kesho.
Nataka kusema hivi, Uhuru Kenyatta serikali lake ndiyo ilifanya kwanza
Hadi kesho tundu.
Mjukuu wake mali tunafunga.
watu wakienda wapi?
Kuna mtu mwingine kuongea hapa.
Mandera. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ama nilete gunzi hapa.
Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kujenga barabara kilomita 10.
Bas.
Uhuru Kenyatta ndio mtu wa kwanza kufanya hizi mambo ya hospitali Kenya.
Bas, ongea, toboa.
You are wise mjukuu.
So tukizungumza mambo ya Uhuru Kenyatta, hatuzungumzi kwa sababu Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu. Tunazungumza kwa sababu Uhuru Kenyatta ni kiongozi wa
Kiongozi.
Hata Matiang'i ni Mkisii.
kitaifa.
Kabisa.
Waonane ya maendeleo.
Mimi nataka kusema hivi kwa wale ambao wanamkejeli Uhuru Kenyatta, nyinyi ni zombi, hamuoni mbele.
Hawana adabu.
Kabisa.
Kabisa.
Matiang'i ndio anaona mbele.
Uhuru Kenyatta hatuwezi linganisha na kiongozi wowote.
Matiang'i anaona mbele.
Kwa wale marais ambao wamekuwa hapa Kenya, Uhuru Kenyatta ndio rais wa kwanza kujenga barabara kilomita
Ruto hawezi ongoza Kenya. Matiang'i ndio kusema.
Wewe!
10,000.
Wabe!
Kaunti zote ukienda utapata ujenzi wa Uhuru Kenyatta. Ukienda kaunti zote utapata miradi ya Uhuru Kenyatta.
Hey.
Uhuru Kenyatta ndiye aliunganisha stima kwa wingi sana kushinda marais zote Uhuru Kenyatta.
Hey. Kwa nyumba ya nyasi. Kwa nyumba ya nyasi.
So tukisema Matiang'i, tukitaja Natembeya,
Tosha.
Hey.
tukitaja Kalonzo Musyoka, hao ni viongozi ambao
Tunataka viongozi ya tajriba
Matiang'i tosha.
wako na uwezo
wa kuongoza nchi.
Wabe!
Kalonzo home.
chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakiongozwa tubadilishe taifa la Kenya.
Ukweli.
Jambo langu la mwisho,
Oi, haumalizi?
Matiang'i tosha.
mambo ya gavana Nairobi. Mimi kama mjukuu wa bunduki na wale wananchi ambao tunataka mageuzi, tunasema ya kwamba tunachagua James Gakuya kama kiongozi wetu,
Uko nyuma ya nani? Ah! Ah!
Wabe!
Ah!
Gakuya siku
kwa sababu
Ah!
zote.
Babu Owino.
Chenzi ni Matiang'i bwana.
Siku zote Gakuya.
Ah!
tafadhali, tafadhali MC,
Wewe utapiga yako.
Gakuya ni nani?
Wacha piga yake.
Wewe utapiga yako.
tafadhali,
Hiyo ni maidi yake.
Gakuya ni nani?
Nur, Nur,
Sini yake.
Sini yake, wewe utapiga yako.
Nur,
Wewe Nuru tulia bwana, wacha kutusumbua.
Nuru Okanga, Nuru Okanga, wewe unajua babu, mimi najua James Gakuya. Na kwa debe lazima tukuwe na washindani.
Na Matiang'i pia ako hapo ndani. Ni kama rais wa Kenya.
Huwezi enda kwa debe kama uko peke yako.
Nimekubali mjukuu, siuongee Gakuya.
Sawa, sawa, sawa MCA.
Gakuya siku zote.
So sisi kama vijana tunataka mageuzi na tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kuajiri vijana.
Yes. Kweli.
Tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kutupea kazi.
Ni Fred Matiang'i tu.
Tunataka ule kiongozi ambaye anaweza kutupea tenda. Sio kiongozi ya kwamba mimi ni popular, mimi nimesoma, mimi najua kuzungumza Kiingereza kwa TV.
Nani alizuia kusoma?
Hii haturuhusu. So tunasema ya kwamba 2027 tunataka mageuzi Nairobi.
Wewe ulisoma. Kusumbua watu bwana.
Na yule mtu ako na capability ni Mheshimiwa James Gakuya.
Oh.
Kweli Gakuya.
Kabisa. Sisi hatuchagui mtu kwa sababu hatuchagui mtu kwa sababu ni
Watu 1 2 3 4, watu wanne.
Nuru, wacha ongee tafadhali.
Mkikuyu. Hatuchagui mtu kwa sababu sisi ni kabila yetu.
Wewe gunzi.
Tunachagua mtu kwa sababu anaweza kusikia maslahi ya wapiga kura wa Nairobi.
Kwa sababu ni Matiang'i.
Tunachagua watu ili wabadilishe maisha yetu. Tunaenda uchaguzi ili tukuwe na a better life. Tunaenda uchaguzi ili tukuwe na a better tomorrow. In the better tomorrow ni James Gakuya Nairobi.
Kama sio Fred Matiang'i hatutaki kupiga kura.
Therefore nasema hivi,
Machenzi.
14 supu.
kila mtu ako na uwezo ya kusupport mtu wowote.
Mtu wake, yes.
Wanaongea kwa debe jitaamua.
President.
Kweli.
Kura sio goons, kura ni kwa debe na kura ni kuuza sera.
Fred Matiang'i anaweza kuwa gavana. President.
Ndio maana tunasema 2027 tunasema James Gakuya Basu.
James Gakuya Nairobi.
Hapo.